Atlas Media TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.
Mimi ni Bernard Tondo, porte-parole wa Wazalendo mu Conseil Est Wazalendo.
Wewe ni msemaji wa Wazalendo wa Uvira na hata katika ushauri wenu mashariki mwa Kongo umetokana habari ambazo zimezagaa kwenye mitandao kwa sasa zikimshutumu gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini vibaya, na nyinyi mmetoa kibarua chenu, labda tungependelea kujua katika kibarua nini mmeandika ndani.
Asante sana. Unajua, katika kibarua ambacho tumekiandika hapo jana tariki 24 za mwezi wa saba, kutokana na mambo mbalimbali ambayo wanashutumu wazalendo, wamoja wanashutumu gavana wakisema kwamba eti amewanyang'anya pesa ambazo walikuwa wanapata chakula na vingine. Katika kibarua tumeonyesha kwamba sisi kama conseil ya wazalendo wa Est, kama coordination ya wazalendo, mambo hayo ya kumshutumu gavana hatuko ndani na wazalendo hawamo ndani. Kwa sasa tunajielekeza katika uwanja wa mapambano, tunapambana vita, tunapiganisha adui, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kuingilia mambo ya serikali. Tajua kwamba wazalendo tumepigana kwa kusaidia serikali, kwa kurestaurer autorité de l'etat, kwa kufukuza adui, na hiyo kazi pa Uvira tumekwisha kuifanya, na leo gavana yuko anatumika na tumemwachia nafasi na tukamurassurer kwamba mkikao ambacho tumefanya, vikao tumefanya mwezi wa sita na mwezi wa saba 2025, kwamba sisi wazalendo tutamfasirisha aweze kurécolter mataxes zake vizuri na ziweze kufanya kazi, na tukajiconvenir mule ndani kwamba kila mwisho wa mwezi wazalendo watapewa ile haki yao, watapata chakula, watapata na mshahara kidogo. Kila mzalendo wa chini naye aanze kupata kama dola 50 mwisho wa mwezi, na general wake ama kamanda mkuu ajikute anaweza kupata hata 500 ya dola kwa mwezi. Hiyo ndiyo ilikuwa hatua yetu, wapate chakula, wapate dawa, wapate na mshahara kidogo kwa mwisho wa mwezi. Hiyo tumeifanya katika maréunions tuliyofanya mwezi wa sita na mwezi wa saba. Na humo ndani kila coordination ya wazalendo ilikuwa na humo mwa hiyo commission ya gestion ya effort de guerre ambayo ilikuwa établie mbele ya commandant région, mbele ya commandant secteur, mbele ya représentation ya gouverneur de province, mbele ya maire de la ville na mbele ya bakamanda bote ba wazalendo na mbele ya macoordination za wazalendo. Walichagua watu ambao watagérer effort de guerre na document mwa ile document wanajua gisi walirétablir na gisi itakuwa inatumika. Mule ndani mwa hiyo commission munakuwa représentation ya watu wawili wawili kwa kila coordination ya wazalendo, munakuwa représentation ya autorité militaire umoja na munakuwa représentation ya autorité provinciale umoja. Wenyewe wataona gisi zile franga zitakuwa zinagabuliwa kwa kila mzalendo ili kila mtu apatikane. Hatupendi kuzala ba insatisfait. Wakati hiyo décision ilikuwa entérinée le mercredi de la semaine passée mu réunion ya conseil de sécurité élargie ya province ambayo ilikuwa tenue na gavana ku province pamoja na wazalendo, tumeongea na gavana akaweka ile kitengo kusema kwamba huu mwezi, mwisho wa huu mwezi ndio mwezi wa kwanza wa expérience wa kupatia wazalendo haki yao. Sasa kwa wale wengine wa wenyewe wako wanajienflammer leo, wenyewe wanafikia kutoa hata makashfa kwa gavana, wanasema wao hawatakubali. Nimesikia gavana anasema même ils sont arrivés kusema kama aangalie vizuri ataweza kimbia. Ye gavana ni mtu wa Sud Kivu, ni gavana wa Sud Kivu, ni gavana wa Uvira, ni mkongomani kama wakongomani wengine, na sisi wazalendo tunamgarantir kwamba akae kwa kimya na sécurité yake, tuko nyuma yake kwa décision ambayo tulikamata. Inaweza tokana mtu yuko na maproblèmes zake binafsi yeye na gavana, haiengager matribus, kwa sababu nimefata jana kuna wamoja waliongelea kusema kwamba inakuwa problème ya maconflit tribal. Haiko conflit tribal, hakuna tribu yenye napigana na ingine, ni buma intérêt entre les individus. Kuko mtu fulani mwenyewe anataka ajipate.
Mfuko wake endelee kujaa, na kuko mwingine mwenyewe anataka kesho akuje akaambie watu ni affaire politique, akuambia watu kama nilikuwa na wasemea mwa ile maangle za vile, ndio nakuta wanaanza kuchokonoa gavana. Lakini kwangu, kwa ule mwenyewe alichokonolewa, justice iko pale, milango iko wazi, wanaweza wakawaitisha, sababu sisi wazalendo ama vitengo vyote vya sécurité vyenyewe vinapatikana humu ndani tunatumika chini ya mamlaka ya gavana, na kama tunatumika chini ya mamlaka yake, justice inaweza kujiancharger na wale watu. Sio wazalendo wote wasiwasemee uongo, sababu wale watu wajiancharge wapokee ku justice waweze kusamba. Lakini kwetu sisi wazalendo wa Uvira na wa Kongo mzima, este ya Kongo, tunajua kwamba tuliyokubaliana na ndio tunachunga yatimilike huu mwezi, tuone ile nusu ambayo wazalendo watapewa na ifike waigawe mpaka kwa mzalendo wa mwisho aweze kupata sabuni yake. Hile ndilo tunachunga. Unajua, katika wale walikuwa wanagérer ile franga ya wazalendo, wengi wao wa wazalendo hawakukuwa wanazipata. Chakula kenyewe hawakuwa wanapata. Kuna wale walikuwa wanapata sake 5, kuna wasake 10. Na unakuja sikia ni milioni ya pesa ambayo wameingiza, lakini pesa zilikuwa zinaonekana. Lakini hapa zitaonekana sababu wazalendo wenyewe wanasimamia kitu kyao, watakigawana mbele ya serikali, waweze kugawa kitu kyao na kila mmoja ajieneze. Hata kuwa anapigana milima sijui ya wapi, pesa zake zitamfikia. Ndio kwa maana unaona kuko leo question ya identification, sababu sisi ndio tulilomba ile identification ya wazalendo na serikali katusikia. Leo inafanyika, hata kama kulikuwa madérapage benye tulishaikalia tena tukazungumuza tukavumaliza na tukafanya tena commission d'identification et d'enregistrement ya wazalendo ilishakuwa yenye itaanza kazi mwa hii période, tunachunga entérinement yake na gavana wa jimbo. Kwa hiyo sisi wazalendo tuko position yetu iko pale pale, tuko nyuma ya gavana. Na kwa wale ambao wako wana partager ma message kwamba hii inakuwa problème ya matribu, hapana, ni mtu binafsi alijiengager mu problème na mtu mwingine, sababu binadamu kukosana ni kawaida, ila sio kabila fulani lijiengager kwa kupiganisha kabila fulani. Hapana, hiyo mambo wanasiasa waache kuingiza mo watu, lakini justice nayo ingilie kati iweze kufanya kazi yake.
Labda ulikuwa na ujumbe gani kwa wale watu ambao wanatoa hizo ujumbe za kuweza kumutishia gavana? Wewe unasema nini nyinyi kama coordination yenu ya wazalendo wa Sud Kivu na hao wa Uvira?
Unajua sisi wazalendo tumekamata mamesures kwa watu ambao wako wanatoa mambo ya vitisho kwa gavana bila kuongea na wengine. Kwa yale mamesures yenyewe hatuwezi communiquer hapa kuruninga, ambayo mutaendelea mko mnaona gisi itakuwa inafanyika, na nao tunawaambia kwamba waweze kurekebisha hata masemi yao, wajue kwamba wanapozungumuza wanazungumuza na mtu ambaye anasimamia jimbo, ambaye ni rais katika jimbo yake, na wakati yeye ni rais, yani sisi sote tuko chini ya mamlaka yake, tuko pale tumsikilize naye atusikilize, pamoja tukamate ma décisions za mzuri ili jimbo yetu iweze kuwa nzuri. Ni kuambia kwamba wajirudie ndani kwa mambo ambayo wameyafanya sio mazuri. Sisi kama wazalendo tuko tayari kwa kuendelea na kushirikiana na gavana ili tuweze kunyoosha mambo ambayo yalikuwa yanapengama yaweze kwenda kumstari.
Nashukuru.
Asante.